Mbinu za kudhibiti malaria katika eneo hilo. Hebu tuwasikilize.
Wizara ya Afya haijajipanga kukabili na malaria. Na kwanza hata kitambo tuongelee malaria, wacha tuangalie huu mgomo wa madaktari ambao imelemaza matibabu kwa hospitali za umma. Ukweli ni kwamba mwananchi wa kawaida ndiye anateseka, sababu sisi wafanyikazi wengine tuko na insurance, lakini hili swala hatuwezi sema ni swala la Ministry of Health ati tublame Waziri Susan Nakhumicha. Hapana, inaleta ndani Ministry of Labor ambayo ilifanya hiyo mkataba, inaleta ndani Treasury ambayo haijatoa pesa kulipa madaktari, na kitu yenye inaangusha Wakenya sana na hii kitu inaitwa bunge. Wabunge wetu hawajui kazi yao, sababu ni kazi ya wabunge kuallocate pesa ndio iende Treasury ndio isuluhishe hii mgomo ya madaktari. Lakini saa hizi unapata wabunge wa Kenya Kwanza wamenyamaza, wale wa upinzani wanabweka bweka kelele kwa TV na maredio kila mahali bila kujua wao ndio kisungumkuti kinachotakana kusuluhisha mgomo wa madaktari. Wabunge, fanyeni kazi yenu, na ile wakati mwingine itapatikana mkiona hamuelewi hii maneno ya inji ama hamuna qualifications, wacha kukimbilia kazi ambayo hamwezi. Vyandarua bado havijasambazwa kote, na ile tungeomba serikali ni kwamba wakati walitoa hiyo afya ya watoto, hata hizi boarding schools ambazo wazazi wako huko na wajiwezi, serikali ingesambaza huko mosquito nets for the safety of the children, sababu tunajua wazazi wamesongwa na gharama ya maisha, wamesukumwa sana na gharama ya maisha, na wengi hawatanunua vyandarua. Utapata wiki moja, wiki mbili, watoto wako chini na malaria, na hao wazazi itawabidi wakuja wakaramie hiyo matibabu. Serikali sambaza mosquito nets kwa all boarding schools in Western Kenya, in Nyanza and Rift Valley, ili tukabili hii malaria, ndio tutakapofungua masomo iendelee bila kusumbuliwa.
Mimi kama mwananchi najua kwamba kweli janga la malaria limekuwa pana sana, na kwa maoni yangu ni kwamba sioni kama tumejipanga vizuri sana. Ukiangazia hasa wale watoto wadogo katika maeneo mbalimbali wameweza, ukienda katika hospitali mbalimbali utagundua kwamba kweli hapana ule utaratibu ambao umewekwa vizuri kuweza kukidhi mahitaji ya kukinga maradhi ya malaria. Kwa hivyo kwangu nasema kwamba serikali bado haijafanya mikakati ambayo ni kapambe kuweza kutosheleza kukinga gonjwa la malaria.
Kusema ukweli, ile penye natoka serikali inajaribu angalau kuna wale ambao walikuwa wameandikwa community health workers ndio walikuwa wameanza kuandikisha wale wanapata vyandarua, na mvua ishaanza. Kwa hivyo mvua itaisha ndio walete vyandarua ama namna gani? Tunaomba serikali iharakishe watoto wa wazazi walale ndani ya vyandarua ili kuepukana huu ugonjwa wa malaria.
Na mtazamaji, ndo hisia za wakazi kutoka kaunti ya Bungoma, hisia ambazo zimeandaliwa na mwandishi wetu Wanji Sostin ili tuweze kuelewa fika hali iko vipi katika kaunti mbalimbali humu nchini, na tumeweza kusikiliza Wakenya wanazungumzia.